Peke yangu, I wish, I wish, if there's something special I have is you and your love. Kama ndege angani, jua nipo huru toka nikupate. I wish ungejua malaika mbinguni wanavyosherehekea kuona bonde letu vile tunakaza tumefurahiana vile I wish, I wish, I wish, I wish, I wish, peke yangu, I wish, I wish,
Ujambo Belinda.
Sijambo bali karibu.
Amina yupo?
Amina?
Kwa maana takriban siku 3 hii namtafuta nyumbani ila simuoni kweli. Ndio nikazani kwamba yupo huko.
Amina alikuwa hapa juzi na amekuja kuniona tu na wala hakukawia akawa ameondoka.
Yaani siku ya 3 hii mimi sijamuona. Na nilikuwa nahisi kwamba atakuwa hapa kweli.
Pengine atakuwa kwa marafiki zake, kwa sababu pindi alikuja kuniona alikuwa mzima kabisa na wala hakuwa na tatizo lolote.
Sasa mimi najaribu kwenda kumuulizia kwanza kwa marafiki zake.
Haya Ubali, karibu. Ukimwona utamwambia nimemkumbuka.
Asante.
I wish, I wish, I wish, I wish, I wish, peke yangu, I wish, I wish, I wish, if there's something special I have is you and your love. Kama ndege angani, jua nipo huru.
Ah, hali mdogo wangu.
Naam kaka.
Ah, tayari umeshafika.
Ndio.
Ah, unaniwahi kabisa. Amniwahi. Sijui kama ungenikuta vitu nipita yote kwenye simu.
Ndio maana nimekuja mapema.
Ah, nzuri sana.
Mdogo wangu ID,
Naam kaka.
najua umepitia mambo mengi sana, ila nafurahi kuona unamaliza masomo yako. Hapo umekuwa sasa mtu.
Asante kaka. Mwenyewe nafurahi maana wewe ndio ulikuwa kila kitu kwangu. Wewe ndio ulikuwa baba, wewe ndio ulikuwa kaka mkubwa.
Yeah. Na kusudia mimi kukuita hapa, nilitaka nikwambie jambo hili. So kuna binti mmoja hivi anaitwa Hadija, ni mrembo tena mwenye heshima zake. Natamani umuoe.
Unamaanisha nini kaka? Ina maana umeshanifikiria hadi kwenye ndoa?
Ndio mdogo wangu,
Yaani toka Hadija aliporudi shuleni mpaka sasa naona kama vile kuna vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo kwenye maisha yangu.
Hadija kasharudi?
Ya, tayari tuko na pale nyumbani mwezi sasa na nusu.
Na ni kitu gani ambacho hakiendeki zaidi sana?
Najua Hadija mimi ni dada yangu ambaye nimeishi naye kwa muda mrefu sana, so unajua kama tumebaki sisi wawili tu. Kwa mimi kibinafsi, I wish kuona maisha ya dada yangu akiwa yenye furaha siku zake zote za maisha yake au tu mwenye furaha. Hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo mimi navitamani kwenye moyo wangu. Kwa hiyo niliona baada ya kumpeleka dada yangu shuleni, ameshamaliza masomo tayari. Kwa baada ya kurudi kwake ilibidi nimwangalie jinsi gani ya kuendeleza maisha yake ya baadaye. Hivyo nilibidi sasa nimtafutie mwanaume, maana masomo ya mwanamke siku zote kama tunavyojua, asipokuwa na mtu wa kumwelekeza katika maisha, huwaga anafeli, anakwisha bure. Kwa hiyo ndio maana nilichukua jukumu la kumtafutia mwanaume atakayemfaa kwenye maisha yake.
Ya, ndugu yangu, mimi nasikia unalia sana kuhusu maisha ya dadako, na hususan kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha wewe umtafutie mwanaume ni kwa sababu ya maisha yake ya baadaye.
Ndio. Ndio.
Hivi unajua kama anayetoa maisha ni Mwenyezi Mungu?
wewe ni hazina yangu. Nilihakikisha nikuache katika mikono ya mtu atakayekupenda, kukuheshimu na kukusimamia kama mke mwema. Na sio hiyo tu, nina jambo muhimu lingine la kukuambia.
Bali vipi kakangu? Kuna jipya kuhusu mdogo wako Amina?
Bado tu. Nimekwenda kwa dada Belinda kumuulizia, ila amesema kwamba hajamuona kweli.
Pole sana ndugu yangu, ila usikate tamaa, tutaendelea kumtafuta pamoja. Nitakusaidia hadi tumpate mdogo wako Amina.
Asante sana ndugu yangu. Maneno yako yanazidi kunipa nguvu.
Sijali. Tuko pamoja. Kesho tutakutana ili tupite zile sehemu ambazo hatujapita tena.
Nina safari ya muda mrefu na sijui kesho yangu huko, lakini najua wewe utabaki hapa.
Brother, where are you going? Na utafanya muda gani huko?
So kwa sasa siwezi ongea kiundani, lakini nilitaka ujue kuwa nimekuachia kila kitu, nyumba hii, biashara, na ya muhimu zaidi nimekuachia mtu ambaye atakayekuangalia.
Unajua, kwenye dunia ya sasa hakuna kaka ambaye anaweza kuhitaji dada yake apitie kwenye njia ambayo sio.
Yeah. Yes. Ndiyo kabisa.
Na ukifikiria upande mwingine, ni ngumu sana kwa wadada zetu kwa sasa kusema mimi nimepata mwanaume hivi na hivi kwa ajili ya maisha yako. Ni ngumu kwa sababu utakuta naye labda pembeni alikuwa anahitaji akuletea seme kaka, rafiki yangu huyu. Kwa hiyo hapo mimi siwezi nikaungana na wewe mkono.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, binafsi kabisa I wish kuona maisha ya dada yangu akiwa yenye furaha. Na nilijua kwa dunia ya leo jinsi wanaume tulivyo tunajuana na tabia za wanawake kupenda penda ovyo. Dada yangu asije akadumbukia kwenda kudumbukia kwenye bahati mbaya au kuna, ndio maana niliamua kumchagulia mwanaume atakayemfaa kwenye maisha yake. Lakini tangu nilipomwambia hivyo dada yangu mpaka sasa hakubaliki, yani hashikiki tena, nimeshindwa kuelewa kama ni nini.
Hivi nikuulize swali moja. Hivi wewe unaweza ukawishi dada yako akuchagulie mwanamke wa kuoa?
I wish I wish I wish I wish I wish peke yangu. I wish I wish.
Johnson, Johnson,
Yes bosi.
huyo ndio mdogo wangu. Kuanzia leo utakuwa mlinzi wake, mshauri wake na ndugu yake kwa niaba yangu.
Ndiyo bosi. Nitahakikisha nimulinde na kuwe mikono salama.
Kaka, nashindwa hata kuongea. Wewe ni kila kitu kwangu. Na nitatembelea kwa heshima ya jina lako. Do, umenipa hadi mabodyguard. Aisee, nitakuwa mfalme kwenye mtaa. Aisee.
Usinitie aibu Alidi. Alafu jitahidi umpende mke wako na usipuuzi shauri ya Johnson. Alafu utambue ya kuwa familia ni damu na heshima ni uamuzi. Ah, mdogo wangu.
I wish I wish I wish I wish I wish peke yangu. I wish I wish I wish I wish.
Kaka, mimi nina haki ya kujichagulia mwanaume ninayempenda na sio wewe kunichagulia mwanaume wa kunioa.
Sasa sikiza nikwambie, mimi kama vile kaka yako, mimi niliye na kila wazifa wa maamuzi kwa ajili yako. Kama unaishi hapa ndani kwa ajili yangu, nakwambia hivi, kesho utoki hapa, kesho anakuja kuona.
Kaka, samahani, naona ndaenda kinyume na matakwa yako. Acha tu nichukue maamuzi yangu.
I wish I wish I wish I wish I wish peke yangu. I wish I wish I wish I wish. If there's something special I have is you and your love. Kama ndege angani jua nipo huru toka nikupate. I wish ungejua